Kujua hii serikali ni mbaya. Na wale Wajaluo wanasema uko kwa serikali, uko kwa serikali wapi? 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 Uko kwa serikali ya nani? Uwe Jaluo hati tumeingia sasa tuko kwa serikali. Tuko kwa serikali ya nani? Changamoto bwana, angalia akili yako. Jaluo, tuache mambo ya kudandia vitu za watu. Tuache mambo ya kudandia vitu za watu. Alafu unakuja hapo sema finance, finance. Hati stima itawekwa mpaka kwa mahindi. Mahindi ya nani? Asante sana.
Watu wa Ruto ndio walikuwa
Asante sana.
Sasa ni watu wa
Mimi ni songa songa. Naongea hivyo.
Babu Uhuru daka matende na uguo.
Nimesikia vile watu wanasema na wanaongea.
Uko sawa?
Na mimi kwa hii bunge yetu, mimi kitu ya kwanza nataka watu waende wajue. Huwezi shughulika na mambo ya AU. Wewe saa hii uko na 35 years and above, uko na 40, uko na 50, uko na 21, ulimaliza shule, ndio unataka kujua AU ni nini? Ende ulize ule kijana yako bado ako secondary. Ujue the meaning of AU, headquarter iko wapi, na function, na the reason why AU iliform, ilikuwa nafanya nini, na the role of AU in Africa. Ulifanya CRE, ukafanya agriculture, alafu unataka kujua meaning na uliacha history and government. Na ukafanya hii ya kupika ya home science. Ukasema history and government ni ngumu.
Watu ODM ndio wako huko.
Alafu leo hii unakuja sema roles of AU because of Raila Amolo Odinga anaenda AU. Hiyo ni nini? Au kwa najua hii subject itakusaidia Raila Amolo Odinga akisimama AU? Au kwa najua? Rudi kwa kitabu usome. Kama hutaki kusoma nyamaza, usiwahi kuja hapa na mambo ya AU tena.
Ni ukweli.
Nasema hivi, nimesikia mtu anasema ati wameenda huko China kuchukua pesa. Mimi siwezi ongea about hiyo pesa. Wakenya wengi waliingia kwa hiyo, tuliingia kwa basket moja. Siku hizi wanapiga hiyo basket hewa kidogo, ndio Wakenya wanang'ang'ania. Kikuyu anang'ang'ania, Jaluo anang'ang'ania, Mkale anang'ang'ania, mpaka Mkamba. Hewa ikiisha, mtu anatoa kichwa yake hivi, anasema niko pande gani? Kama unataka kujua hii serikali ni mbaya. Na wale Wajaluo wanasema uko kwa serikali, uko kwa serikali wapi? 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 Uko kwa serikali ya nani? Huwezi kuwa na mamlaka kwa ule bibi hujawahi peleka ng'ombe kwao. Hiyo sio bibi yako.
Huyo ni demu yako.
Hiyo ni demu yako ama relationship ni uko naye strong, akipenda anakuacha.
Amechoka.
Evidence gani uko nayo? Jaluo ati tumeingia sasa tuko kwa serikali. Tuko kwa serikali ya nani? Changamoto bwana, angalia akili yako. Jaluo, tuache mambo ya kudandia vitu za watu. Tuache mambo ya kudandia vitu za watu. Alafu unakuja hapo sema finance, finance. Ati stima itawekwa mpaka kwa mahindi. Mahindi ya nani? Mahindi wapi? Bwana, tutengeneze serikali yetu. Ama tuunganishe na wengine wanaweza tengeneza serikali, tuache mambo ya ukabila.
Watafute kazi.
Yaani mimi nashangaa sana akisema mtu anasema ati pesa inalala Homa Bay. Kama pesa inalala Homa Bay na wewe unatoka Homa Bay unafanya nini Nairobi? Kama pesa inalala Homa Bay. Kwani kama hiyo pesa ndio unatafuta Nairobi na pesa inalala Homa Bay. Yaani hiyo mtu ukiangalia tu kweli.
Iko sawa.
Wewe unaweza kula kwa hoteli lunch time na bibi yako amepika ugali lunch time. Ni kitu ina make sense. Yaani bibi ameweka ugali kwa meza na samaki, alafu unaenda kukula ugali na mboga kwa hoteli. Na hiyo samaki wewe ndio ulinunua. Normal kwako, jueni mtu wa Homa Bay anasema pesa inalala Homa Bay na akapa Nairobi. Anafanya nini? Rudi huko Homa Bay ulale na hiyo pesa. Mimi hata nirudi Migori, sijasema juu sisi watu wa Migori tumezoea. Tumezoea kuna hiyo kitu serikali itasaidia nayo. Itasaidia na nini? Na nini after all? Itasaidia na nini?
Biero.
Mtu anakuja anasema ati Homa Bay itawekwa city. Kutoka siku gani? Kutoka siku gani? Ati anasema ati finance, finance ya kupeleka wapi? Bwana, tunataka development. Mimi kitu ya kwanza nataka, ukienda Kisumu, kama unamaliza Kisumu town, kuna kampuni hapo. Wewe kama hutaki kunini umpe nisike peke yangu.
Kuna kampuni hapo Kisumu. Wewe bwana unipe hizi vitu. Leta, leta tu, leta tu, leta tu. Kuna kampuni hapo Kisumu. Hapa hapa tu ndiye Nyanza mahali na point huku. Kampuni iko hapo Kisumu inafaa iandike wa vijana wengi sana. Kampuni imelala. Hadi ni ya molasses. Imelala.
Ni ya nani?
Eh?
Kampuni ya nani?
Na kampuni imelala.
Ni ya nani?
Hadi ni ya baba.
Na iluongo luonga.
Eh? Kampuni inafaa iandike watu, angeenda Kisumu amwambie Ruto, Ruto, hata kama tuna pesa, hii kampuni ifanye kazi, wa vijana wafanye nini? Wapate kazi. Eh? Bwana wewe naongea bwana. Alafu watu wanasema ati uko kwa serikali. Eh? Uko kwa serikali ya nani? Bwana, na kusema tu kweli, nataka kumwambia Ruto. Ruto, beta uungane na Wakikuyu kuliko Wajaluo. Hao watu wapigangi kura.
Wale watu wa Siaya.
Kama ni wrong, enda uangalie. Siaya mahali ulienda walipiga kura ngapi last time? Kama Raila Amolo Odinga ndiye wakupigia kura vile inatakikana, Ruto watakupea?
Hawezi.
Hati unasema ati watakupea kura, ati Omera. Omera najua sisi. Mjaluo ndiye mtu anasema mimi siwezi pigia huyu, si relative yako, atanisaidia na nini? Na hata kupigia kura. Sikudanganyi. Kama Raila Amolo Odinga ndiye walinyima kura, Ruto watakupea? Enda ungane wa Kikuyu, urudi ufanye term yako ya pili.
Malizia.
If not, utajua Wajaluo ni akina nani juu. Baba pia vile naona hii kitu. Baba AU, Raila Amolo Odinga watu watatucheka tu. Baba, sikudanganyi, mimi nimesema kama mjukuu wako. Hao watu wanatupima. Ruto atasema huyu mzai nilimbeba nikapeleka, uliona watu kweli tumeona. Anang'ang'ana na wewe. Lakini wewe tumia tu akili zako juu watu wanasema kitu mzai anaona akisimama, Ruto hawezi ona.
Malizia bwana.
Babu hawezi ona Ruto anakupima. Huwezi ona. Na kama huoni, sisi tunaona hapa juu. Hao watu wanasemanga wanataka kupeleka pale ufail, alafu wakuharibu ni maisha yako. Na nataka kumwambia babu, wewe vile umeanza, no reverse.
Songa kama umesonga.
No reverse, wewe enda. Kama hutaki babu, wewe ni Jaluo uko hapa Nairobi, jipanga. Utaenda nyumbani mbio sana. Tumechoka na wale wengine, na watu wa Siaya. Pigeni kura.
Haya, asante.
Haya.